Yeah.
Asi anasema kwamba yuko ndani anawakilisha Buruburu. Vile vile nimemuona Kiprop Levis, Emily Nyongesa anawakilisha Kamkuywa, Kiprop anawakilisha Sabot. Vile vile nimemuona David Kiarie wa Subukia anawakilisha Subukia, John Wehanya anawakilisha kule Kabuchai. Beauty Wata nimemuona hapa. Kea anasema kwamba ako hapo pamoja na Triza Wanyama. Triza ni wa kutoka South Sea.
Yes.
Mchungaji Dan Musamali anasema anafuatilia kutoka Mwingi, Kitui County. Omosori anasema anafuatilia kutoka Nakuru City. Dennis Nyongesa anafuatilia pale. Vivian Wiki anafuatilia. Frederick Murila nimemuona pale. Rogers Nyariki yuko pale. Musamali Junior, Jared Kagaka nimemuona pale. Isaac Sungura anawakilisha Ndengelwa. Saimoa Logir, OCS Edwin anasema kwamba ameingia sehemu za Eluya anawakilisha. Jonathan Matuku anasema kwamba anawakilisha Kitui, sehemu ambayo inaitwa Ngauni kule Kitui.
Watu wa Ngauni Mwamkata kule Kitui.
Nisa.
Naona pia katika ukurasa wetu wa Facebook pale kuna Chantel Isabel, yuko ndani, first board wa Manyuru pale. Kuna Janet na Mcheki yuko Ngangari pia.
Yes.
Kuna urejesho kama kawaida wa akosi pale. Steve Mkoya 2017.
Yes.
Tunakuchekicheki pia kutoka Kakamega Ingo. Yuko pale katika ukurasa wetu wa WhatsApp. Alafu kuna Bekishe aka yuko pale katika ukurasa wetu wa WhatsApp pale.
Mama Boy
Kama hujaungana na WhatsApp yetu ni murwa kabisa.
Abubakar yuko pale.
Yes.
Pia nimemwona anawakilisha Dandora.
Unafuatilia tu, tuna share link pale katika Facebook. Unatumia hiyo link kujoin WhatsApp. Na inakuwa vizuri sana.
Yes.
Nataka tuweze kuchukua simu kidogo pale katika Chemsha Bongo Aviation. Sorry for that. Ukiwa pale katika runinga ya Aviation TV kuna hiyo nambari imeandikwa pale call in line. Hiyo nambari 071899.
99996.
Ukipiga hiyo unaongea na sisi live hapa kwa studio. Huo ndio utamu wa Safina Aviation
Yes.
Live, live. Yomsema live.
Live.
Yo, mo, hi,
Geoffrey wa Mkota.
Yes.
hi.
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 Wamkota Kimalewa.
Yes.
Twende sasa.
Chemsha Bongo.
Hey.
Na leo umejijaza, leo umejijaza bwana.
Yes.
Geoffrey anaanguka na hii kitu.
Nimekonga bwana mikombe ine ya chai bwana.
Chemsha Bongo.
Na mapuoni bwana.
Haya. Acha tuone hii maneno.
Haya. Geoffrey, tuko pale kwenye seneti.
Yes. Yes.
Uongozi wa seneti unatiririka namna gani? Nani ndio mkubwa pale, nafasi yake na anaitwa nani?
Spika
Network yake namna gani?
Speak network yako kidogo, songa kidogo.
Hebu songa vizuri, tafuta network.
anasimamia hiyo Senate.
Speaker
Ehe.
Spika wa Senate.
anaitwa nani?
Huyu Kingi kutoka Mombasa huko.
Aha, kutoka kwa Kingi.
Alafu tunaenda naibu wake.
Aha, anaitwa nani?
Hapo sasa achana nayo.
Geoffrey, ni wale wanafunzi walikuwa wanaweka dash.
Aki Geoffrey, ati ayo achana nayo.
Haya, majority leader.
Majority leader,
Senate.
kama namjua lakini jina bwana amekunywa chai pia ameshiba bwana. Lakini hiyo ni nyingine ni karanga sana namjua, hiyo ni mtu wangu.
Aya, minority.
Minority.
Minority si anatoka huku Luyani huyu.
Sifuna.
Jamani.
Si mwana wefwe.
Wewe Geoffrey toka hapa.
Ni mwana wefwe kutoka Ingo, yani mtoto wetu.
Mwana wewe sasa. Ai. Ai.
Ali minority ni mwana wefwe. Mtoto wetu. Aviation?
Son.
Yes.
Hello.
Hey, mambo vipi?
Mambo poa sana Yombo Yombo na Mo na mchungaji.
Yes.
Jemo.
Ni kama nika si namlete ile ya 10,000, ile ya 10,000 nimesota hapa. Hiyo ya 10,000 hiyo nijibu hizo maswali.
Sasa hapa kwa Chemsha Bongo ninakuofa 10,000.
Haya
Ukipata tu majibu mbili peke yake.
Sawa.
Haya, number 1, minority whip kwa senator anaitwa nani?
Juu kwanza na
Tumeanzia hapo chini. Minority whip anaitwa nani?
Kingi.
Nilijua hii 10,000 huwezi pata bwana. Ala nikiongeza ifike 100.
Oh, Kingi.
Hiyo kitu ni ngumu. Wachana kesho nitafanya hesabu. Mimi nilikuwa namba 1 kwa hesabu. Nilikuwa namba 1.
Ah, jamaa umeanguka bwana.
Unajua history. Yaani history. Najuanga math.
Ehe. Asema hapo kwa hesabu ndio area yako.
Kesho mtaona tu nikianguka nayo.
Sawa.
Jamaa mwenyewe aliongelea 10K.
Imagine.
Sisi tumemuofa. Lakini sasa bidii kwa nani?
Kwake. Kingi.
Ndio maana inaitwa Chemsha Bongo.
Yes.
Unatembeza akili kidogo. Wacha tuachane na hayo moto, angalie bure kabisa.
Yes.
Tabia gani ambayo ukuboo katika bure?
Kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu.
Unakuwa na maana gani?
Tuanze na SMS pale Mo.
Anasema bure kabisa, umesalimia tu mtu vizuri, badala ya kusalimu tu anakupea tu kidole.
Vidole mwisho.
Hapa mwisho.
Mtu kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna kutembea mbele ya watu.
Sali wa Kajiado.
Unakuwa na maana gani?
Nikwambie Mo, nilikuwa nimeanza kuwa na hiyo tabia.
Eh?
Lakini sikutaka. Nilikuwa nashtukia nikisalimia mtu, naona ni vidole tu nimempa.
Kwa nini? Mbona usimpe tu mkono ama umwambie ehe?
Sijui ni mtu mwenyewe alikuwa anashika vidole.
Are you sure?
Mtu mwenyewe. Naona tu huku mkono imebaki, mtu anashika vidole.
Kuna watu ambao hata wapatie mkono wanashika vidole.
Anashika vidole.
Anashika vidole.
By the way, nikaanza kujiuliza ni mimi ama ni nini?
Mimi ni
Lakini mimi ni Mluhya bwana. Sisi ni wale mpaka muno muno.
You shake.
Muno muno.
Muno handi.
Muno muno. Mulembe handi.
Unajua kwa desturi Wakikuyu hawakukuwa na salamu za mkono. Sasa haikuwa kawaida.
Walitoa pande hii.
Hiyo walitoa kwa maana sio ukute mtu kwanza sana sana kama watu Wakikuyu wa Nyeri kupatia mkono
Vizuri,
ngumu.
Sio rahisi.
So Mluhya ataona amedharauliwa.
Jamani, hiyo ni mambo gani? Mkono yako kwani iko na nini?
Unajua spiritually mkono ya mtu Ina mambo mingi sana.
ina maneno. Utatufunza hiyo Pastor. Aviation?
JTM.
Mofa ya Rosemary.
Yombo mambo.
Mambo poa sana.
Umetoka nyasi?
Ndio huyu kabisa anapepea na kuelea.
Finally.
Na usiende nyasi tena.
Haya.
Mo mambo.
Niko poa.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mo kwanza ni kwa testimony kidogo. Lakini si kidogo, ni kubwa.
Before tupe testimony Rosemary. Kwani sisi na Mo ndio mambo, alafu pastor.
Haya. Haya. Yombo, Bwana Yesu asifiwe.
Usikuwe hivyo.
Usitutoe kwa uwepo wewe.
Haya. Mo Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yombo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, twende kwa testimony.
Aya, niko na testimony. Jana mdosi wangu alikuwa ameenda kujifungua. Matwini wenye mimi nilimpelekea fruit.
Wow.
Sasa alikuwa ameenda kujifungua, sasa akajifungua mtoto mmoja, mtoto mmoja hakuwa anapumua. Nikaenda na mafuta. Nikamwekea kwa mdomo, mtoto akasinizi.
Wow.
Akaanza kulia. Na nikachukua mando nikamwekea kwa kifua, mtoto akaanza kulia na akakuwa sawa na akapona.
Wow.
Hiyo ni testimony ya jana. Si ya jana jioni.
Amen, amen.
Sasa matwins wako wazima.
Amen.
Bure kabisa ni mtu kukuwekea omena kwa mlango. Ukiuliza anakuambia omena inamwagikanga tu kwa mlango. Nikauliza omena inamwagikaje kwa mlango yangu? Kitoko kwa chini inamwagiwa kwa mlango yangu. Bure kabisa.
Mtu kama huyo ni bure kabisa.
Anakuta Kisumu Boys kwa mlango.
Omena inafanya nini kila siku?
Kila siku inamwagika tu kwa
Rosemary anakuja kunivunja mbavu.
Lakini Rosemary oi.
Kuna SMS mbili pale.
Anasema Sheila wa LD. Kitu bure kabisa ni mother-in-law kukuambia upakulie baba mkwe mboga. Yeye anafanya nini?
Ni mbaya.
Mtu kama huyo ni bure kabisa.
Ni mbaya.
Angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu.
Wengine hawakubali.
Unakuwa na maana gani?
Najua ule ni sweetheart wake.
Si huyo ni sweetheart wake.
Anafaa kumtreat.
Aha, si msichana. Si msichana kufanya hiyo kazi kwa niaba ya mama.
Yes.
Unajua isikuwe mazoea. Lazima uappreciate ili ulete ile attention. Na ndio unaona wazee wakizeeka wengine wanaoa.
Mama aliacha majukumu kitambo.
Maana tayari wewe umetoroka majukumu, umeanza kumtumia ule alimeoa.
Mzaji pange.
Anaona nikisaviwa na msichana mdogo hivi si ni mzuri.
Ni vizuri.
Akisikia retirement ndio hii.
Acha nioe.
Inaleta shida.
Anaenda kupata shombe shombe yake.
Anapata shombe shombe huko nje.
Kuna ule wa 20 bob mo. Umemwona?
Wa 20 bob ako wapi?
Bure kabisa, tusome ya mwisho.
Aha, anasema namna gani? Hiyo ya 20 bob imeingia saa ngapi yombo?
Juju.
Bure kabisa ni kukopa mtu 20 bob. Alafu anakuambia amelazwa hosi, ako mgonjwa. Na ukienda kwake unampata anakula tu ugali na samaki.
Seneta wa JTM.
Ndio utatumaliza siku moja.
Alikopesha mtu ngapi?
20.
Katika pita pita. Huyo mtu alidanganya akosi amelazwa.
Kumbe anakula ugali na samaki.
Kumbe ni kitunguu alikuwa hana.
Kitunguu ameendea.
Mtu kama huyo ni bure kabisa. Angali anajivuna.